Tabasamu kwa wanawake wa Tanzania. Tuaminini Chaumma, tuaminini Chaumma, tukopesheni imani yenu Chaumma, mabadiliko yanawezekana. Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, wanawake wa Tanzania tunanunua watoto. Wanawake wa Tanzania tunanunua watoto mahospitali. Ukienda kujifungua, mama analazimika kubeba begi lenye kila kitu, sindano, dripu, mataulo, nepi, viwembe na kidumu cha maji. CCM ndio imetufikisha hapa. Tuaminini Chaumma. Tukiingia madarakani, sisi Chaumma, jito letu la kwanza ni afya kwa mama na mtoto. Wanawake wanaogopa ikifikia kwenda kujifungua, wanawake wana hofu. Tunaiona leba wodi iko pale, tunaogopa. Mimi kama mama wa familia mwenye watoto ninayasema haya ambayo nimeyaona kwa macho yangu. Tunafika hospitali, baada ya kukagua mabegi, tunaanza kuambiwa kwenye pochi kuna nini, wallet zinaangaliwa kuna nini. Lakini unakutana na wengine wanasema akipatikana wa kike 50, wa kiume 70. Uongo kweli wa kina mama? CCM imetufikisha hapo. Kina mama, ninawaomba mwaka huu tufanye mabadiliko, tukaipumzisha CCM inayotuuzia watoto, tukaipumzisha CCM inayotunyima usingizi. Tizama wanawake hawa, nyuso zao, tizama tu ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, wa mama hawa wengine wamefunga vilemba kwa, si wengine sio kwa kupenda. Tunaambiwa eti kuna mikopo. Hiyo mikopo iko wapi? Wamama wangevaa vilemba hapa? Yaani CCM imetuletea twende kilioni. Wamama ni kukata nywele, huwezi kutofautisha baba na mama, wote tumekuwa hivi. Tuaminini tukafanye mabadiliko. Mheshimiwa Rais, ukienda kwa vijana wetu, watoto wetu, watoto wakifikisha miaka 20 tayari vichwani kuna mvi. Wakifikisha miaka 25 upara umetoka, nywele hamna. Taifa la namna gani hili? CCM imetuletea matatizo. Vijana wamaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wazazi wanauza matembele, wanauza mchicha, wanafunga mkanda wanawake, wanasomesha watoto, watoto wanamaliza chuo kikuu wanarudi kukaa nyumbani. Kina mama, tuseme basi kwa CCM. Sema basi kwa CCM. Basi kwa CCM. Wamekwi? Wamekwi?
Nitazunguka nchi nzima Mheshimiwa Rais nikiwaeleza wanawake juu ya mateso haya ambayo tumeamua mwaka huu ni basi. Tunahitaji huduma za afya ziwe bure na ziwe bure kweli kweli. Chaumma tunaweza. Tunasema mikopo kwa wanawake vijana, Chaumma tunaweza. Mikopo iliyopo sasa hivi kwenye halmashauri ni madiwani wa CCM wanagawana na mashemeji zao na wake zao. Uongo kweli? Tuaminini, tupeni imani. Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, taifa hili kipato, kipato, kipato. Watanzania wakiwemo wanawake, milo mitatu ni shida. Kina mama wenzangu, hebu angalieni kwenye vipochi vyenu, kuna mtu mwenye hela hapo? Alafu kuna mtu anakuambia amejenga mahospitali, amejenga madaraja, amejenga mashule. Tunasema uchumi uanzie kwenye mifuko yetu. Uchumi uende sambamba na kuwezesha wananchi kipato chao. Tukienda hospitali majengo yako pale, sawa. Kama huna hela ya dawa unapata matibabu, ndugu zangu? Ukienda hospitali huna fedha kwa ajili ya vipimo vya maabara utapata matibabu? Tunataka maendeleo ya vitu yaende sambamba na maendeleo ya watu. Watanzania wawe na kipato, tuondoe matabaka ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Mabadiliko yanawezekana. Na zaidi ya hapo, Mwenyezi Mungu amejalia taifa hili lina kila rasilimali. Tuna sababu ya Watanzania kuendelea kuwa na njaa? Mungu katujalia milima, katujalia hifadhi, katujalia bandari, katujalia madini ya kila namna, katujalia maziwa makubwa, mlima mkubwa Kilimanjaro katujalia. Hakuna kitu Mungu hajajalia nchi hii, ametupa tu janga la CCM. Tuaminini Chaumma, tutakwenda kuwekeza kwenye kilimo. Tukusanye kodi na vinginevyo vingi, tuhakikishe tunawekeza kwenye kilimo. Badala ya watu kuhangaika, tuwe na ghala la chakula kila wilaya. Kuna kitu wanashangaa sana, eti CCM imeleta kitu kinaitwa hati punguzo ya vyandarua. Hivi chandarua wewe hujala, huyo mbu utamuona wapi? Walioshiba si ndio wanahitaji vyandarua jamani? Yaani CCM inatuona hivi, inatuonaje Watanzania? Milo mitatu shida, mtu analala njaa alafu namwambia hati punguzo kwenye chandarua. Tupeni Chaumma, tulete hati punguzo kwenye chakula. Tulime mapori nchi nzima, chakula kipatikane. Kilo ya mchele isizidi shilingi 500, hilo linawezekana. Kuna Mtanzania atakufa na njaa? Ndio maana Mheshimiwa Rais tunasema waliotengeneza matatizo kwa Watanzania kwa akili ile ile hawawezi kuyaondoa. Tunahitaji akili mpya ambayo itakuja na majawabu, ni Chaumma. Wagonjwa wanakwenda hospitali njaa. Usipokula siku mbili si lazima uugue ndugu zangu. Mtu anakwenda hospitali anakutana na dripu. Tunasema tupeni Chaumma, vyakula vipatikane mashuleni. Watoto wetu wakiamka asubuhi saa 4 wapate uji, Saa 8 wale ubwabwa. Hapo vipi? Vile vile wagonjwa wakienda hospitali, nadhani huwa mnaona mtu aliyezidiwa anawekewa dripu ili apate nguvu, si ndio? Sasa sisi CHAUMMA mfumo wetu kupitia mwenyekiti wetu, sera yetu ni chakula. Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi? CHAUMMA tuna malengo, tumedhamiria kuondoa njaa kwenye taifa hili. Inawezekana. Ndugu zangu, tupo tayari kupeleka haya mapambano, tunayaweza vizuri. Na wasikia CCM wanasema eti ni marufuku hospitali zote sasa maiti hakuna kuzuia, si mliwasikia? Lakini cha pili, ndugu wakae na uongozi wa hospitali wajadiliane namna ya kulipa deni la marehemu. Hiyo inawezekana? Hapo kuna msaada? Hapo kuna msaada hapo? CHAUMMA sisi tunasema Watanzania wanalipa kodi, si ndio? Mtu huyu kalipa kodi, amekwenda hospitali anaumwa, amemeza dawa ambazo na zenyewe amelipa kodi. Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele za haki, kodi yake ilipe kila kitu, watu waende wakazike bure kabisa. Hakuna cha majadiliano na ndugu hapo. Swala la maiti litabebwa na serikali ya CHAUMMA. Tuko tayari kwenda kuwa na Tanzania mpya, Tanzania yenye mabadiliko, Tanzania yenye furaha. Ndugu zangu, niwaombe sana kina mama wenzangu, kina baba na vijana, sasa tuseme imetosha. Tuseme imetosha. Hebu nyanyua mkono namna hii, weka katikati, sema sasa imetosha. Kuiondoa CCM imetosha. Kuwaondoa madiwani wa CCM inatosha. Kuwaondoa bunge wa CCM inatosha. Kuondoa rais wa CCM inawezekana. Mabadiliko yanawezekana. Mheshimiwa Rais wa Tanzania wako tayari. Umeniteua mimi kuwa makamu wako wa urais. Niko tayari kupita nchi nzima, majimbo yote, kwenda kuzungumza na Watanzania. Tunahitaji mabadiliko ya kwenda kuipumzisha CCM. Wangapi tuko tayari kuipumzisha CCM? Nyosha mkono kule waandishi waweze kuona. Nyosha mkono, imetosha CCM, imetosha. Imetosha CCM, imetosha. Imetosha CCM, imetosha. Kausha damu imetosha. Vijana kukosa ajira imetosha. Kuuziwa watoto imetosha. Kina mama kulala chini imetosha. Asanteni sana wakina mama, vigelegele na makofi. Asanteni Dar es Salaam, asanteni sana, asanteni sana. Niko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais kuzunguka nchi nzima kuzitafuta kura kwa ajili ya madiwani, kwa ajili ya wabunge na kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru, ninawapenda, ninawatakia heri. Asanteni sana.